Wametoa jezi zaidi ya pea tatu, pea nne Yanga. Si umeelewa vizuri? Lakini unaposema kwamba Yanga wamepata faida ya jezi milioni 300, lazima kwamba watuambie msingi wa jezi Yanga kiasi gani. Hali ya kuwa tunajua Yanga jezi zinamilikiwa na mtu. Maana yake huyu mtu anakwenda kwa mwaka anawapa Yanga milioni 300 au milioni 300 hizi Yanga wamezipataje? Niseme tu, niwaambie watu wa Dar es Salaam Young Africans, najua maumivu wanapata ndani ya mioyo, lakini hawezi kusema kwenye midomo yao. Sisi kama watani tutawasemea Yanga wanapigwa.
Yameelezwa mafanikio mengi ambayo Yanga wameyapata katika msimu wa mwaka 2022 2023.
Kwanza niwapongeze watani kwa kuweza kufanya kikao chao jana cha mwaka. Lakini kimsingi kwamba Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports ni watani. Na ukirudi hata katika maisha ya kawaida kwamba mtani na mtani huwa mara nyingi wanataniana, lakini yale mambo ya utani kuna mengine yanakwenda kugusa yanakuwa ya kweli, lakini huna namna ya kujibu kwa sababu huyu ni mtani wako. Mfano sisi wa Ndengereko tuna utani sana na Wamakonde. Wanapotokea msiba, kwa hiyo sisi wa Ndengereko tunakwenda kuwatania. Sasa ndani ya utani unaweza kuwa utani na ndani ya utani unaweza kuwa ukweli. Lakini mimi nimesema Dar es Salaam Young Africans kwa namna ambavyo walivyoendesha kikao chao cha jana, takwimu ambazo walizoleta, hesabu ambazo zilizotolewa, Dar es Salaam Young Africans wanapigwa.
Wanapigwa kivipi?
Nimesema Dar es Salaam Young Africans shamba la bibi.
Kisugu, shamba la bibi kivipi?
Nimewasikiliza vizuri jana na bahati nzuri nilijipa muda kumsikiliza mtani bajeti yake anavyoitengeneza. Nikawa makini sana kufuatilia kipengele hadi kipengele. Nimekuja kuhakikisha na ninasema kwa sababu ni watani zangu, sina sababu ya kuogopa. Kuna ubabaishaji mkubwa Dar es Salaam Young Africans. Hesabu zao wamezitoa Dar es Salaam Young Africans, wao wenyewe hawajashawishiwa. Wamesema kwa mwaka Yanga inaingiza zaidi ya bilioni 17 na something. Sio? Nimemsikiliza msomaji wao, katibu wao anasema Dar es Salaam Young Africans kwa mwaka mapato yake yenyewe ni zaidi ya bilioni 13 na something. Bilioni 4 wamekopa. Maana yake unapochukua bilioni 4 za mkopo ukachukua bilioni 13 ambazo Yanga wamezipata kwa vyanzo vyao, unapata bilioni 17 na something. Sio? Matumizi ya Yanga kwa mwaka kwa maelezo yao yamekwenda kwenye bilioni 17 na something. Maana yake katika maelezo wanasema Yanga imeingiza faida milioni 500. Sio? Lakini pa kujiuliza kwenye zile takwimu na hesabu, unaposema Yanga wameingiza faida milioni 500, lakini hakuna sehemu Yanga ilipoonyesha wamekwenda kulipa zaidi ya bilioni 4 milioni 800 ambazo wanazodaiwa, hakuna. Hapa inatakiwa tuelewane vizuri, watani wakae wanisikilize, waache kukurupuka. Hapa watani wanatakiwa wajue namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans inavyoendeshwa. Wakae kwa kituo wanisikilize. Je, ni kweli huyu anamzungumza mfadhili wao? Ni kweli anaifadhili Yanga au Yanga yenyewe inajiendesha? Turudi kwenye hesabu tuziweke sawa sawa. Sio vizuri bwana mwandishi? Unaposema Yanga ina vyanzo vya mapato, mapato yake yanapelekea zaidi ya bilioni 13 na something. Maana yake Yanga ina uwezo wa kukusanya bilioni 13 na something. Wamepataje bilioni hizi 13 na something? One, kwamba Yanga wanaofadhili. Maana yake Yanga unakwenda kuzungumzia Azam, Yanga unakwenda kuzungumzia SportPesa, Yanga unakwenda kuzungumzia haya. Unapokwenda kuwakusanya wa watu ambao Yanga wanakusanya vyanzo vya mapato, maana yake kwa mwaka unakwenda kuikuta Yanga yenyewe inakusanya bilioni 13 na something Yenyewe Dar es Salaam Young Africans.
Yenyewe.
Yanga ikaona bilioni 13 hazitoshi, tutaendeshaje? Yanga wakatafuta mtu wa kwenda kumkopa bilioni 4, Yanga akapata bilioni 17. Swali la kuuliza mwandishi, kwa hesabu ambazo zilizotoa Yanga, mfadhili anaisaidia Yanga au Yanga inajiendesha?
Hapo inaonekana Yanga amejitosheleza pasipo pesa ya mfadhili.
Sasa hizi kauli za kusema kwamba Yanga si watu wanakaa mbele ya kamera wanasema sisi tunaiendesha Yanga, sisi tunasajili, sisi tunalipa kambi, sisi tunalipa posho za wachezaji, zinatoka wapi? Nawaambia watu wa Dar es Salaam Young Africans, Yanga ni shamba la bibi.
Yanga ni shamba la bibi.
Si umenielewa vizuri? Jana umesikiliza hesabu pale, watu wamekuja kusifia kwa mwaka Yanga amepata faida ya jezi milioni 300. Hapa ndipo kukaa kituo pa kujiuliza mtani.
Mimi mwaka jana ninapozungumza mimi unazungumzia Simba Sports. Msimu wa mwaka 2022-23 swala la jezi Yanga limekwenda zaidi ya 1 bilioni ambazo tulizipata kwa mzabuni kutoka kwa Vunja Bei. 1 billion one year brother.
Vunja bei.
Jezi tu. Wenzetu kwa mwaka Yanga wampata jezi milioni 300. Wametoa jezi zaidi ya pea 3 pea 4 Yanga. Si umeelewa vizuri? Lakini unaposema kwamba Yanga wamepata faida ya jezi milioni 300, lazima kwamba watuambie msingi wa jezi Yanga kiasi gani. Hali ya kuwa tunajua Yanga jezi zinamilikiwa na mtu. Maana yake huyu mtu anakwenda kwa mwaka anawapa Yanga milioni 300 au milioni 300 hizi Yanga wamezipataje? Niseme tu, niwaambie watu wa Dar es Salaam Young Africans, najua maumivu wanapata ndani ya mioyo, lakini hawezi kusema kwenye midomo yao. Sisi kama watani tutawasemea Yanga wanapigwa.
Bwana, hichi Kisugu tumeona jana kwenye kikao kama ambavyo nazungumzwa, imeelezwa mambo mengi sana. Simba pato ya mlangoni bilioni 2, msimu mzima pointi kadhaa, lakini hicho ambacho tumekizungumzia bilioni 17 kwa mwaka mzima. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinafanyika ndani ya Yanga? Sasa tumeona gharama sijui za mchezo, yani kuna gharama nyingi ambazo zimetolewa hapo, mara gharama ya hivi, gharama ya hivi. Unahisi kuna nini hapo?
Kwanza nilichogundua kikubwa, nimeona kwamba hizi timu zina uwezo wa kujiendesha.
Hizi timu kubwa,
Hizi timu kubwa zina uwezo wa kujiendesha. Ndio. Leo kama timu inakwenda ina uwezo wa kukusanya bilioni 13 na something, maana yake timu hii ina uwezo wa kujiendesha yenyewe pasipokuwa na mtu mwingine yoyote kutia mkono wake. Na kuna watu wanajitia wao wafadhili kwenye hizi timu, hakuna ufadhili, kumbe wanakuja kutafuta maisha ndani ya hizi timu. Mimi nitakupa mfano. Mimi ni mwanachama wa Simba Sports. 21 22 wakati tunapitiza bajeti ya bilioni 13, katika wanachama waliohudhuria pale Mwalimu Nyerere, mimi nilihudhuria. Angalia tofauti ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports. Kwenye kile kikao cha Simba, mapato ya Simba yalikuja zaidi ya bilioni 7, bilioni 8 nafikiri mapato ya Simba.
mapato ya Simba,
Simba tukawa na difference zaidi ya bilioni 5. Lakini kwa bahati nzuri Simba hatukukopa. Wakati Simba tunasema kwamba tuna zaidi ya bilioni 5 difference, mwekezaji wetu akasema anatoa bilioni 5 kwa klabu, akatoa bilioni 3 cash. Hakuna deni brother, hakuna deni, sio? Lakini Yanga walitakiwa wao wahoji bilioni 13 deni bilioni 4. Kwanza nani amewakopesha Dar es Salaam Young Africans? Unawajua? Wamesema aliyokopwa, kwa sababu Yanga ni timu ya watu. Aliwakopesha Yanga bilioni 4 na milioni 800 nani? Lakini otherwise yote kwa yote, rudi katika zile hesabu, kuna sehemu zinachekesha. Kuna gharama za chakula mule zimetolewa, kuna gharama za usafiri mule zimetolewa. Nenda kwenye chati utaona wameweka kila kitu, sio? Lakini kuna gharama za mechi.
gharama za mechi hizo, gharama za mechi hizo ndio inakuwaje gharama za mechi?
Hapa ndio tunataka kujiuliza hapa. Waswahili wanasema ukitaka kuwa uyaone, ndio haya sasa tunakuwa tunayaona. Hapa ndio mashaka yangu na mimi yanapoanzia. Gharama za mechi ni nini? Nimuombe kijana wangu Ally Kamwe, ni mdogo wangu nampenda sana, atusaidie. Uongozi wa Yanga utusaidie. Wanapoambia Watanzania kuna gharama za mechi, aliyakuwa kuna vitu vingine wametenga. Gharama za mechi ni nini? Mashaka yangu mimi yako hapa. Hapa ndipo ubingwa unapokwenda kupatikana hapa. Hapa ndio upigaji unaanzia hapa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga Dar es Salaam Africa, wakae watafakari. Yako mambo ya msingi ambayo Dar es Salaam Young Africans jana kwenye mkutano mkuu walitakiwa wayajadili. Yanga wameingia katika mfumo wa mabadiliko. Hakuna namna ambavyo jana walijaribu viongozi kuambia Yanga mabadiliko yao, ambao wanaambia kuna mabadiliko Yanga yanakwenda, wamefikia katika hatua gani juu ya mabadiliko yao? Hakuna kilichozungumziwa, hali ya kuwa ni jambo la msingi. Tunapokwenda katika mabadiliko, ni mfumo ambao mzima wa kwenda kuendesha hii klabu. Yanga walizungumzia jana mfumo wa mabadiliko, wapi wameishia? Hivyo ndio vitu vya msingi.
Kisugu, nataka useme kwamba Yanga, kwamba mashabiki kama Danganywa na uongozi wao kwa kile ambacho wamekivuna msimu wa 2022 2023, kwa sababu tumeona Yanga bingwa wa nchi amepata karibia milioni 500 eti. Azam Sports Federation mpunga umetoka mrefu, wamechukua ubingwa huko. Michuano kombe la shirikisho barani Afrika robo fainali kuna pesa imeingia. Kufika nusu fainali pesa imeingia. Fainali mabilioni yameingia, tumeona. Kwa hiyo nataka useme kwamba hizo zote faida yake iliyobakia ndio ile milioni 500 ambayo imeelezwa pale.
22 23 Dar es Salaam Young Africans imejikimu yenyewe, hilo wajisifie. Lakini unaposema kwamba Yanga imejikimu yenyewe, Yanga imejiendesha yenyewe, hao wanaotoka kifua mbele wanasema sisi tunasajili, wanapata wapi jeuri huu? Unajua kuna muda mwingine hata baba kwenye familia, kuna muda mwingine unaweza ukaficha mambo yako kwa sababu tu ya pipi ya shilingi 100 umemnunulia mtoto. Haya makombe wanayoyapata Yanga inafika mahala wanashindwa kwenda kuhoji vitu vya msingi kwenye timu yao. Unajua kuna maisha, kuku sijui nimweke katika nafasi gani, ndege, mnyama, sijui. Unajua unapofuga kuku, thamani ya kuku inaonekana pale ambapo unapotaka kwenda kumchinja. Sio, umeelewa vizuri? Unachukua mahindi yako unamwagia kuku, huku unaita kuku, anakuja, unamfunika kwenye tenga, unamkamata, unamchinja. Lakini ukianika mpunga wako, muda wa kumchinja kuku ikiwa bado, kuku unachukua dongo unampiga puf, kuku anakimbia. Kwa hiyo maana yake thamani ya kuku inakuja kuonekana pale ambapo kuku anapotaka kwenda kuchinjwa. Jana msemaji
Wanataka kumaanisha nini hapa? Maana kuna fumbo zito umelipiga hapa.
wa Dar es Salaam Young Africans anawaambia tukimaliza kuna ubwabwa. Yaani hali anaona ubwabwa kitu cha msingi kuliko kujadili Yanga mwaka mzima, kuliko kujadili Yanga imejiendeshaje.
Lakini umeona wanachama waliokuwepo pale walifurahi baada ya mambo yote hayo ambayo yametokea, lakini hamna mtu aliohoji. Watu walifurahi, wamepiga makofi kweli kweli hapa.
Sasa nikupe hizi za ndani. Nenda kawaambie, na kama kuna katibu yoyote wa Yanga watawi atakataa, aje nimpe ushahidi. Kuna bahasha jana zilitembea
Eh? Acha masiala Kisugu.
baada ya kwisha ule mkutano, kuna baadhi ya watu wamelamba bahasha jana. Kwa hiyo watu wawili watatu ambao wanakwenda pale kwa manufaa yao wanakwenda kuitia kwenye dimbi kubwa Dar es Salaam Young Africans. Mimi niwaambie, kwa sababu hawa mimi ni watani wangu, hakuna mtu mwingine wa kuambiwa zaidi ya kwangu mimi, zaidi ya kwetu sisi Simba Sports. Kama chungu na iwaume, lakini ukweli mimi nitasema kwa sababu Simba na Yanga ni watani, Simba na Yanga si maadui, wanapigwa
Kisugu anakwambia ya kwamba kama chungu na iwaume, kama tamu,
na iwaume,
lakini watani zako watuishie hapo, wanapigwa.
wanapigwa.